Hoja kubwa iliyopo, Chadema wanaonekana kama ndo chama ambacho ni kina upinzani wa ukweli, kwa sababu pengine na misimamo yao mikali, lakini vyama vingine hivyo 18 ambapo kwa sasa tuna vyama 19 vya upinzani, kwamba vyama 18 ni vyama ambavyo vinaisaidia CCM kutokana na katiba na nini inaruhusu vyama vingi, basi vile vinatakiwa viwepo, na ndio maana hata katika misimamo ya Chadema vyenyewe vinakuwa vishiriki, vinaungana katika maridhiano na Chama cha Mapinduzi.
Yeah.
Tunalizungumziaje hili?
Sio kweli kabisa. Ukitizama vyama vyote 18, kila chama na viongozi wao wana mawazo tofauti. Huyu anawaza na yeye aonekane ni mwenyekiti wa chama taifa, anataka taito. Huyu anayawaza mabadiliko ya taifa lake. Huyu anawaza opportunity ya yeye kuwa na heshima katika taifa. Kwa hiyo hawa wote wamegawanyika. Ndio maana nimesema Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuliongoza taifa hili mpaka kizazi hiki kiishe. Labda huko mbele kama kutakuja na kizazi ambacho kinaweza kuwa na chama, kikaunda chama kweli ambacho kina nia ya dhati ya kuongoza taifa hili. Viongozi wa vyama vingi vya upinzani hawajaonesha nia ya dhati ya kutatua matatizo ya watu wao.
CCM inasemekana wana mifumo mikubwa kiasi kwamba wanaweza wakatengeneza migogoro ndani ya chama fulani na fulani. Chadema kinachotokea tumeshuhudia hivi juzi baada ya kuteuliwa kwa mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu, wakaibuka G55 ambao pia wanakwenda ndivyo sivyo na msimamo wa chama. Inatajwa kwamba pengine ni wale ni pandikizi kutoka chama tawala kuvuruga huku wasiwe sawa na kutengeneza migawanyiko.
Yeah. Kama chama akiwezi kuwa na mfumo mzuri wa kuweza kuskrini viongozi wake, kuskrini wanachama wake, ukikipa nchi, si, kila siku tutasema labda watu wametoka Burundi, wametoka Kongo, kwa sababu ndio maana tuna mgogoro. Manake hiki chama lazima kiwe na uwezo wa kujilinda na kujidhatiti. Chama kama chama, sawa, kijue kabisa huyu ni mamluki, sawa, huyu ni mtu kweli. Na mamluki akijichanganya na watu kweli wengi anageuka kuwa mkweli, anakuwa mwenzao. Na chama lazima kiwe na tebo ya kutaka kuzungumza mambo. Sasa kama chama kitakuwa na mabavu, viongozi wake watatumia mabavu, kila siku utakuwa na ugomvi. Kila siku utakuwa na ugomvi.
Kwa hiyo Chadema inatumia mabavu.
Kwa muda mrefu Chadema kilikuwa ni chama kikubwa na kilikuwa kinakuwa wakati anakiongoza Freeman Mbowe, na kilifika hatua kubwa sana ya kusimamisha mgombea wa urais na akapata kula nyingi sana na kupata wabunge wengi sana kipindi hicho, na hatukusikia hayo kwamba CCM labda imeingia. Kwa nini? Kwa sababu kilikuwa kina wazee wanakishauri vizuri sana, wanawatuliza wale vijana munkali, wanawatoa kwenye uharakati, wanawarudisha kwenye uongozi. Mwanaharakati na kiongozi ni vitu viwili tofauti. Kiongozi anashauriwa, mwanaharakati ashauriwi. Mwanaharakati akishaamini kwamba harakati yake ni hii ni hii, lakini kiongozi hanatizama, yuko tayari kuumia, amekalia miba ile watu wake kwanza wakae sawa, ili na yeye haja akae sawa. Ukiwa mwanaharakati huwezi kukalia miba, itakuchoma haraka. Kwa hiyo Chadema wana nafasi ya kujirekebisha na wala wasikisingizie kabisa Chama cha Mapinduzi. Wanatakiwa kutengeneza mifumo mizuri ya usalama wa chama, kutizama namna wanavyotatua migogoro yao ya ndani ya chama. Wamekuwa na migogoro mingi sana sana, sio kipindi cha Lissu peke yake, hata kipindi cha Freeman Mbowe. Migogoro hiyo haiwajengi kama vyama vya upinzani. Mimi ni kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi, lakini naye tamani kuingia uringoni kwenye siasa, naviona vyama vingine vikija na mawazo mengine. Ni mtu nayeamini kwenye kupambana kwa hoja, sio vioja. Mara nyingi na mara kadhaa tumeona viongozi wa Chadema wakija na vioja majukwani, vioja kabisa. Unaogopa, unasema taifa langu linakwenda wapi? Hiki kitu, huyu kiongozi wa kitaifa anatamka maneno haya, anamtamka rais kama kitu cha kawaida kabisa, mamlaka kubwa. Lazima Iwepo heshima na lazima tupambane kwa hoja. Wakulima wetu walitakiwa kufanya nini, hawajafanyiwa hiki. Sisi mkituamini tutafanya hiki. Mataifa yote unaona vyama vya upinzani vime take over. Wao walijikita kwenye maswala, waliachana na siasa za watu. Unataka kuzungumza wanawake wengi, aogi vizuri, inamsaidia nani mkulima? Inamsaidia nini mfugaji na Mtanzania? Mtanzania anataka kuona wewe una mawazo gani ukikabidhiwa gurudumu hili la kutuendesha. Hicho hicho ndo watu wanakitaka. Sasa shida ni nini? Washauri. Na leo mimi nikisema atasema huyo ni kada. Ndio maana anasema hivi. Lakini ukweli ni kwamba kama tunataka mfumo wa vyama vingi uwe na tija na pengine vyama hivyo mbadala, mimi navitaka vyama mbadala, sio vya upinzani, vyama mbadala viwe na nguvu siku moja na vyenyewe vifikiri kwamba vinaweza kuingia kwenye ulingo sawasawa na Chama cha Mapinduzi. Lazima vijitathmini ndani na viwe na uwezo wa kuungana. Unaona Kenya mpaka hatujui chama ni kipi, kwa sababu wale wanaungana, wanatizama maslahi ya taifa lao, wanaungana, wanaenda, hakijulikani ni kipi.
Chama tawala hakijulikani.
Na msimu ujao wakaona kingine kingine. Ni kwa sababu viongozi hawana ubinafsi. Hawahitaji kila mtu anataka aitwe mwenyekiti, itakuwaje? Haiwezekani. Kuna mwenyekiti lazima atakuwa mmoja. Umeona? Hata sisi huku kwetu Chama cha Mapinduzi kwenye ubunge utakuta watu, kwa mfano sisi kwetu mwaka 2020 tulikuwa watu 54. Lakini wote akilini mwenu mnajua lazima atakuwa mmoja. Sasa akiwa yule, kwa nini usikubali kwamba ni yeye? Haiwezekani watu 54 mkaenda kukalia kiti kimoja bungeni. Lazima mkubaliane kwamba wengine watakuwa na nafasi siku nyingine na huyu mwingine acha wawakilishe. Kama kweli mlikuwa mnawaza uwakilishi. Ila kama mlikuwa mnawaza ajira, hapo ni kingine, kwa sababu hao ni maslahi, hiyo ni vita ya uchumi. Sasa tunaingia kwenye uchumi, hao wanapambania mshahara, wanapambania posho. Lakini kama watu walikuwa wanapambania uwakilishi wa wananchi na wanajua kabisa mwananchi anataka mtu mmoja na mlikuwa 50, inakuwaje? Kwa nini usikubali? Sasa kama Chadema walikuwa wamegombea wagombea watatu wa wenyekiti, wote wanataka kuwa viongozi na waliziki kwamba lazima mimi niwe, haiwezekani. Lazima ukubali.
Si ndo demokrasia
Demokrasia ni pamoja na kukubali kwamba mimi nimefeli, wewe umeshinda, na mna shake hand. Ndio demokrasia.
na ndio ambayo tuliona kwenye uchaguzi wa Chadema.
Tuliona amesema neno Bwana Ngoto, je, hao 55 wametoka wapi? Hawakulizika kwenye uchaguzi au ni kweli hawaliziki na yanayoendelea? Sitaki kuwa msemaji wao.
Mengi ambayo umeyazungumza, umejaribu kuonyesha changamoto ama mapungufu ambayo yanafanywa na vyama vya upinzani hapa Tanzania ikiwemo Chadema.
Ndio. Yeah. Yeah. Yes.
CCM ina maana iko sawasawa kiasi ambacho huoni kina mapungufu, na kama yapo ni yapi?
CCM ni chama na chama ni watu. Kwa hiyo kukiwepo na watu lazima kutakuwepo na mapungufu, hayaepukiki. Mwalimu Nyerere aliandika kitabu kinaitwa Tujisahihishe. Mkapa hayati na yeye alipoandika kitabu chake kwenye ukurasa wa 32 naye aliandika Tujisahihishe. Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwa chama ambacho kitaongoza taifa hili muda mrefu kwa sababu kimekuwa na utamaduni wa kujisahihisha. Wamekuwa wakifanya reform mara kwa mara kwenye chama chao. Chama hiki kina reform za mara kwa mara, wakitizama makosa. Ndio maana kila wakati unaona kura za maoni zitakwenda hivi, kipindi hiki zitakwenda hivi, manake waligundua kuna matatizo yalitokea huko nyuma. Huo ndio ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Sio kwamba changamoto hazipo, zipo. Viongozi wamekuwa wakiitwa maadili, hata viongozi wa juu sana miaka iliyopita mpaka wazee wastaafu waliitwa maadili, kuhojiwa, kwa nini mnafanya hivyo. Busara zimekuwa za hali ya juu sana.
Kamenge, chama ambacho unakitaja kwamba kina busara na kinafanya reform, watu wanatibiwa mara kwa mara.
Ndio. Yeah. Yeah.
Tumeshuhudia juzi tu siku ya Muungano, Paul Makonda, Mrisho Gambo, wale wote ni kutoka chama tawala, wote wanatumia katiba hiyo hiyo, wanatumia ilani hiyo hiyo, lakini Tumeshuhudia tunaweza tukasema
Yeah. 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 Yeah.
Wakiraruana
wakiraruana hewani na ni kama udhalilishaji, watu wazima kama wale kumsimamisha mtu simama, hivi na vile. Ina maana chama basi hakikanyi viongozi wa hasa vijana kuwa ku maintain hasira zao. Ama misuguano ambayo inashindwa kufanyika ndani ya chama, ama watu wakakalishwa chini mpaka wanaruhusu mpaka public sasa inakwenda.
au unaitafsiri vipi ile scenario ambayo ilitokea pale
Ni scenario ya kiuongozi, lakini pia ina changamoto zake. Ina changamoto zake, na nataka niwaambie hakuna maendeleo kwenye siasa kama wote mtakuwa na akili sawa sawa. Hata bungeni pale tumeshuhudia kipindi hiki vyama vya upinzani havikupata bahati ya kuleta wabunge, lakini tumeshuhudia wabunge wa Chama cha Mapinduzi wakileta changamoto mle ndani. Hilo ni jambo la kishujaa sana na la kupongeza, kwamba mimi ni Chama cha Mapinduzi, lakini nao uwezo wa kukanya. Kwa mfano mimi huwa nasema nitasema ukweli daima, fitina kwangu ni mwiko. Ni sababu mojawapo iliyonivutia kwenye Chama cha Mapinduzi. Kila nilikuwa nikisoma kadi yangu naona hii imeandikwa nitasema ukweli daima, fitina kwangu ni mwiko, nasema hili ndo kinga yangu. Kwa sababu mimi sijui kusema uongo. Sijui kabisa. Nitasema ukweli, nitasema hapa tumekosea, tujisahihishe. Kwa hiyo kuna watakao kuwa tayari kusema uongo na kuna watakaotaka kuwafurahisha wengine. Sasa wale wanaosema ukweli, lazima siku zote watakutana na matatizo, watakutana na vikwazo.
katika haya ambayo una
Sasa katika hili la Gambo na Makonda bado ni vijana, bado ni vijana na pengine kuna sehemu ambayo walienda mbali zaidi. Lakini huyu ni mkuu wa mkoa, ametumia mamlaka yake kwenye mkoa wake kuonesha kutofurahishwa, na hata spika wa bunge alionyesha mamlaka yake kwenye kiti chake mbele ya mbunge. Wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo unapozungumza hawa watu ni mamlaka mbili tofauti, ambayo mamlaka moja ina nguvu katika nafasi ile. Kwa hiyo hata angeamua kwamba huyu amehatarisha usalama, katiba imeniruhusu au kanuni zinaniruhusu, mtie ndani masaa 24, haijalishi kama ni Chama cha Mapinduzi. Amekosea, na kwa busara ya kiongozi yule ameona haifai. Kwa hiyo ni busara zao tu.
hata kwa haya ambayo umeyazungumza, najua ataleta comment negative ya kuita majina mbalimbali ikiwemo chawa.
Yeah. Yeah.
Ukipita katika mijadala ambayo inahusu masuala ya serikali na upinzani, yamekuwa hasa ya serikali yamekuwa yakipata comment negative sana, watu kuilaumu na wengine kutoa hata maneno makali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kwa upande wa serikali imekuwa ikipata, kwa upande wa upinzani imekuwa ikipata comment ambazo zikionyesha uungaji mkono kwa kila ambayo wanakifanya. Sasa najaribu kuwaza hii nguvu ya CCM ambayo tunaisema wako nayo iko wapi kama hawa wananchi tunaona wanaizungumza vibaya?
Wananchi wanaizungumza vibaya kwenye mitandao ya kijamii, na tumepoteza kitu kimoja kikubwa sana, na ile lazima niseme, tumepoteza hoja kwa vijana wetu, na vyuo vikuu vyetu havizalishi wapikaji wa hoja wazuri. Huko nyuma siasa za upinzani zilikuwa na nguvu kubwa sana na zilifanya vizuri, lakini ilikuwa nadra sana kukutana na maneno unayokutana nayo sasa hivi. Leo kijana wa Kitanzania ana uwezo wa kutoa tusi la nguoni akamtukana kiongozi ambaye sawa sawa na umri wa baba yake, lakini hajalize hoja. Ukimuuliza analalamika, ukimwambia ning'ang'anabrie hii hoja yako unayojaribu kuifanya, hawezi kukueleza. Atakwambia hamna kila kitu, hamna nini. Hawezi kuwa na uwezo mpana wa kujenga hoja. Ukiongea hapa leo sema huyu ni chawa. Ni chawa, lakini ameamua kulitumia neno chawa tu, lakini hajataka kutengeneza mazingira ya kutaka kuelewa na kuleta hoja ya namna gani hili jambo huyu anasema nini na mimi nasema nini, mkabishana kwa hoja. Huu utamaduni umepotea. Mijadala mingi ambayo tunayo, samani niwaambie nyinyi ni waandishi na ni presenter, mnaona vipindi vingi vinavyopewa kipaumbele Si vya msingi, samahani kusema hivi. Unakuta unasikiliza redio kuanzia asubuhi mpaka saa 8 wanazungumza kuhusu mpira, wanachambua kona, wanachambua kweli kweli. Lakini hawa hawana dakika hata 10 ya kuchambua uongozi, ya kuchambua kilimo, ya kuchambua uchumi, ya kuongelea shida yetu ni nini, ni ajira. Hawana. Live talk show kama hizi zimekuwa nadra sana kuzipata, hazipo. Vyuo vikuu zamani kutakuwa na midahalo mizito, watu wakijenga hoja. Na sijui nitaanza kufuatilia, sijui kama debate zinafanyika kwenye mashule ya huko chini.
Kwa sasa sidhani.
Sisi kipindi tunasoma kulikuwa na debate kila Ijumaa, mnaenda kubishana kwa hoja, kitu gani kinasababisha umaskini, kitu gani.
Midahalo ile mijadala.
Leo hoja ni kubwa. Ukienda kwenye vijiwe vya kahawa utasikia Simba na Yanga, utasikia kaenda fainali mara ngapi, utasikia kocha gani. Unatamani huyu mtu angekuwa anazungumza kwamba unaona tungefanya hivi, kiwanda kingekuwa hivi. Yani mijadala ile ingekuwa inapata muda na airtime kama inavyopata mijadala mingine ambayo haina thamani kwenye maisha ya watu. Ili taifa lingekuwa mbali. Sasa kwenye mijadala migumu, watu ni ngumu kumeza, ukiwaambia kitu kidogo hawawezi kufikiri, wanapenda kuambiwa vitu vya kuamaki. Ukiwaambia hii jambo la kisheria, tumia maneno ya star, hawataki. Sasa hii ni changamoto kubwa sana.
Tunapaswa kufanya nini sasa ili kuweza kuirudisha Tanzania ambayo itakuwa watu wake wana uwezo wa kujenga hoja kuhusiana na masuala ya kinchi na si kutengeneza na si kupeleka lawama zaidi. Kipi kifanyike, na kama hakitofanyika tukaendelea hivi miaka 10 ijayo unaiona Tanzania ya namna gani?
Kwa sababu nipo sitakubali. Nitakuwa sehemu ya kuendelea kusema. Lakini kama tutashindwa kubadilisha hiki kizazi kikawa kizazi cha kufuatilia mambo ya msingi, taifa hili litakuwa pabaya sana. Nataka nikwambie, taifa litakuwa taifa la hovyo sana. Kama taifa ambalo watu wake hawawezi kuchambua mambo, kuna siku litaongozwa na watu wa ovyo hujawahi kuona. Watu wajinga wanaweza kuwa viongozi wa taifa hili. Kama vijana, kama wakina mama na wakina baba wa nchi hii hawana uwezo wa kuchambua mambo. Leo mtu anaenda kugombea jimboni, wanamuuliza maswali gani? Wanamuoji nini? Au wanataka awape tu hela? Wanataka nini? Kama hawezi kuoji wao, atafika pale atapiga yena yena, watamchagua. Huyo mtu atawafanyia nini? Je, bungeni akienda anafanya nini? Anasema nini? Anatumia majukumu yake ya kibunge ya kushauri serikali kuisimamia na kuongeza ubunifu katika eneo lake. Hana uwezo huo. Au kwa sababu ni komprodoja amekuja na pesa yake, atachukua ubunge na vijana wataendelea kuhangaika. Hawana mtu wa kuleta mawazo mapya, hawana ajira, kilimo hakiwezi kutoka pale kilipo, hawana mbunifu wa kuwaonesha njia. Kama tutaacha vijana kila wakati wanajadili habari za ovyo, habari za mpira. Mpira ni burudani na huwezi kuwa kwenye burudani 7 day a week. Lazima hata waratibu wa vyombo vya mawasiliano hasa television na TCRA lazima watizame upya hizi leseni wanazozipa vyombo vya habari.
TCRA.
Haiwezekani chombo cha habari ule muda ambao tunataka kusikia magazeti, tunataka kusikia taifa letu linaelekea wapi, nyinyi mnazungumza habari ya Aziz Ki, mnazungumza habari ya Mukwala. Haiwezekani. Mimi nikitoka nyumbani kwangu nikitrain na nikiweka redio kwenye gari mpaka unafika ofisini, unajiuliza niweke wapi, niweke wapi?
Sports.
Niweke wapi nisikie ambapo labda nitasikia akili mpya, labda mchumi anazungumza, labda mjasiriamali anaongea, labda motivator speaker anasema, upati unasikia mpira. Sasa ukifika pale ofisini unajiuliza sasa hawa watu walikuwa wanasema mpira, hili kombe. Ukiangalia ukitoka ofisini una njaa na haja kuongezea chochote. Lakini zamani kulikuwa na vipindi vizito sana. Yaani ukikisikiliza asubuhi, kama ulikuwa na mpango wa kuendelea kulala kitandani, unaamka. Nakumbuka kuna redio moja nilikuwa naamka mapema sana na kwenda nafanya kipindi na Bwana Wilberforce Ngoto miaka 7 iliyopita. Tunafanya kipindi watu asubuhi alfajiri, watu wanasema mbona hii kitu hatari.
Hatari kabisa.
Watu wanaamshwa na siku yao. Kwa hiyo Sasa na nyinyi ambao mnafanya live nani talk show hizi nzuri za maneno magumu ya kutualika sisi ambao tunaongea vitu vigumu, mtafika kipindi hampendi kwa sababu mnaona viewers ni wachache, mtaanza kukata tamaa.
Binafsi nimekuwa mtu wa kujifunza sana sana masuala haya yanayohusu mijadala yenye kuongezea maarifa.
Yeah.
Na changamoto mimi ya kuchelewa kuamka. Sasa ili nipate mijadala ya hivyo kupitia vyombo vya habari, maanake itanilazimu niamke mapema zaidi.
Yeah. Mapema.
Inapofika saa 3 zaidi ya 90% zinakuwa zinazungumza mijadala ya michezo mpaka siku inaisha, pengine mpaka ndo nakutana na bantu huku jioni.
Michezo tu inaisha.
Kwa hiyo uwaga kidogo inanisumbua. Sasa turudi hapo. Mijadala ya sports sana sana Simba na Yanga imeonekana ku take over kila kona ya vijiwe, na sio hapo tu, mpaka serikali, mpaka katika chombo kama bunge tunaona pia karibia kila leo lazima kitokea hata kibonzo kinachohusu masuala ya Simba na Yanga.
Mm. Yeah. Mm. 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 Yeah. Yeah.
Tunaona hata serikali na support, kuna masuala ya goli ya mama na nini kuongeza na nini.
Mm.
Huenda serikali nayo ikawa ni kichocheo ya kufanya watu kujikita zaidi katika mijadala hii ya Simba na Yanga kuliko mijadala hii ya kinchi.
Mm. Hapana, hapana. Serikali inataka pia kuwapa kitu watu wanapenda. Unajua, unapokuwa unaongoza watoto, una familia yako, lazima. Mimi kwa mfano sijui katuni na sijai kuiona, lakini katuni ikiisha, vijana wangu inanibidi kwa nguvu kubwa sana nitafute hela ya kununua kingamuzi waone katuni. Kwa hiyo nafikiri nikiwapa dakika chache wakaona katuni, roho zao zitasuzika na wataona mimi ni baba bora. Lakini haimaanishi kwamba nimewaondoa kwenye kuwasimamia kwenye mambo mengine. Nimewapa dakika chache za kuitazama katuni kama sehemu ya refreshment, lakini sijawapa katuni kama sehemu ya maisha yao ya kila siku watizame katuni, kwa sababu naamini katuni haiwezi kuwasaidia chochote kwenye maisha yao. Ni kucheka na yakaishia hapo. Serikali inapo support michezo sasa hivi pia ni ajira. Lazima tu declare interest kwamba michezo ni ajira na inaweza kumtoa sehemu mtu ikampeleka pahala pengine, lakini si kwa kusikia, ni kwa kupractice. Yaani lazima mtu huyo anayetaka kuona michezo ikimtoa sehemu kumpeleka sehemu nyingine awe ana uwezo wa kuiendea. Kuwepo academies, ziwepo ligi mbalimbali katika maeneo yetu huko endelevu zinazoweza kuibua vipaji vya watu. Serikali inapoweka hili goli la mama, na tumpongeze Mama Samia, katika awamu yake ndio taifa letu limetajwa kwenye fainali. Jana tumeona fainali ya Simba imeenda fainali pia. Na Yanga mwaka juzi ilienda fainali. Maana yake katika historia ya taifa hili ile goli ya mama ndio imewafanya wale kufika pale. Kulikuwa na kitu kinawasukuma. Kwa hiyo hiyo tuwapongeze. Lakini bungeni nikukosoe, kimekuwa ni kibonzo. Sijasikia mbunge anasimama kuongea mwanzo mpaka mwisho habari ya Simba na Yanga.
Ndio nilisema kama kibwagizo kibonzo.
Ni kibonzo. Kwa hiyo hata kwenye habari na kwenye vyombo vya habari, michezo kiwe kipindi kidogo, kiwe kama kibonzo. Kiwe kama kibonzo.
Ya kibwagizo.
Kibwagizo, lisali moja, watu. Sasa kuna vipindi vya ovyo mpaka watu wanachambana. Ukiweka saa 6 mchana ile vijana wanasikiliza, wanatuni kuchambana chambana, yani nene nene. No, sio sport. Ikisha sport vinaingia vipindi fulani
Vipindi vile vya kati pale.
Wanaita vipindi vya kijamii.
vya kijamii, watu wana Uswahili ni kweli, lakini vinatengeza nini? Content hizi TCRA wanazipitia. Najua mimi nitapata shida sana watu wakisikia nasema hivi, lakini inajenga. Nataka kuona kwamba siasa, unajua siasa ni jambo la msingi sana.
Na kuelewa sana.
Elimu na sasa ndio maisha.
Siasa ndio maisha.
Nataka kuona kama vipindi vya kisiasa, vipindi vya elimu mbalimbali, uchumi na afya vikipewa kipaumbele kikubwa sana. Kikubwa sana. Vipindi vya mazoezi kwenye television vikirudishwa, afya na nini. Lakini pia vipindi vya mziki, kwa sababu mziki pia ni ajira, imeajiri watu na tumeona vijana wakipata uchumi. Lakini haimaanishi kwamba turuhusu mziki sasa ndio utawale uchumi wa taifa hili. Vijana wetu wanaotoka vyuoni, watoto wanaozaliwa waamini kwamba mziki ndicho kitu pekee.
Sasa wote tukiwa wanamuziki, nani atampa hela mwanamuziki? Haitakuwa haiwezekani. Kwa kuna wanamuziki watakaotuburudisha na walikuwepo enzi zote na wako kwenye mataifa yote na wanatengeneza pia uchumi nje ya muziki. Leo tunapomsema kwa mfano Diamond anamiliki vyombo vingine vya uchumi tofauti na muziki. Kwa hiyo manake muziki umempandisha, lakini ana maisha.
Kama mwekezaji.
Kwa hiyo hata vijana wanaotizama muziki, wanaotizama mpira, wanatakiwa kujua kwamba mpira ni burudani na hata kubeti wenzetu wanafanya kama burudani. Sisi watu wameamua kuwa uchumi wao.
Wanaitana wawekezaji.
Mtu wanakwenda ofisini, yani baba anakwenda ofisini.
Mwekezaji, mimi juzi niko sehemu mwekezaji mwenzangu, kumbe wanamaanisha asubuhi walipeleka 5,000 elfu ngapi, wanasubiri
Beta.
Kwa hiyo wakawekeza.
matokeo jioni wakawekeza.
Wanaita.
Si discourage hiyo betting, lakini ninasema sio kitu cha msingi sasa. Kijana kama mimi au kama wewe, unayo nguvu ya kufanya kazi, unayo nguvu ya kutumia ubongo wako kuwaza vitu vikubwa sana katika umri wako. Yaani unatakiwa kichwa chako kiwe kinaenda extra mile, lakini unalishwa nini? Na mlishaji mkubwa ni sisi vyombo vya habari.
The Bantu, The Bantu.